Swali la kwanza, swali 130 linaulizwa na Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba, mbunge wa viti maalum. Linaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Peter Serukamba.
Swali linaulizwa, je, serikali ina mkakati gani mahususi katika kuboresha mazingira ya kujifunzia katika shule za umma za sekondari nchini, ikiwa ni pamoja na kufanya ukarabati wa miundombinu ya majengo na madarasa pamoja na mabweni? Majibu ya swali hili yanatolewa na Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mpango wa maendeleo ya elimu sekondari MES 2, serikali imekamilisha uboreshaji wa shule sekondari 792 kwa kukarabati miundombinu na kuweka samani. Shule 264 ziliboreshwa katika awamu ya kwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 56 na shule 540 katika awamu ya pili kwa gharama ya shilingi bilioni 67.8 na zote zimekamilika. Ukamilishaji wa ujenzi wa shule hizo umesaidia katika kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia katika shule za sekondari za serikali. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la ubora wa elimu linajumuisha mambo mengi ambayo yanahusisha kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, jambo ambalo linatekelezwa kupitia mpango wa bajeti kila mwaka. Mamlaka ya Elimu Tanzania, yani TEA, inasimamia udhibiti wa ubora wa elimu ikishirikiana na taasisi nyingine zinazotekeleza sera ya elimu hapa sera ya elimu Tanzania. Kutokana na hatua zilizochukuliwa na serikali kuboresha elimu nchini, hatuoni sababu ya kuvunja bodi hiyo. Badala yake tutaendelea kuiwezesha kutekeleza majukumu yake vizuri zaidi kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Che, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea na ukarabati wa shule kongwe zote 89 nchini zikiwemo Ilboru, Kilakala, Mzumbe na Kibaha. Mwaka wa fedha 2013-2014 serikali ilitoa shilingi bilioni 12.8 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya shule sekondari kongwe na shilingi bilioni 3.5 zilitolewa na kutumika kukarabati shule saba za ufundi za Iyunga, Moshi, Mtwara, Musoma, Bwiru Boys na Ifunda. Katika mwaka wa fedha 2016-2017 Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania NTEA itakarabati shule kongwe 11 zikiwemo za vipaji maalum za Mzumbe, Ilboru, Kilakala, Tabora Boys, Tabora Girls, Pugu, Ngaza, Mwenge, Same na Msalato.
Asante Mheshimiwa Serukamba.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Serukamba,
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti.
una swali? Mheshimiwa James Mbatia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa swali la msingi linaulizia vitendea kazi vya elimu, ubora wa elimu pamoja na mazingira yake yote ambayo ni elimu kwa wote, shirikishi na yenye ubora. Mwaka 2013 tarehe 2 ya mwezi wa 3 siku ya Jumamosi, Rais aliunda tume ya Sifuni Mchome ya kuangalia vigezo vyote hivi, na tarehe 31 hoja binafsi ilikuwa bungeni ya vigezo vyote hivi. Serikali lini italeta ile ripoti ya tume ya Sifuni Mchome hapa bungeni ili wabunge tuweze tukaishauri vizuri serikali kuhusu ubora wa elimu Tanzania?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Naibu Waziri wa Elimu Mheshimiwa Injinia Manyanya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli nafahamu kuna hiyo tume ilikuwa imeundwa na kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameelezwa kwenye ile tume, lakini baada ya hapo kuna tume nyingine nyingine pia, amini timu mbalimbali zimeundwa ambazo pia nyingine zilikuja kuona hata baadhi ya mapendekezo pengine hayako sawa, yani hayaendani sawa. Kwa hiyo wizara tumekuwa tukiendelea kufanya marekebisho kulingana na mahitaji. Kwa mfano, katika suala la utoaji wa tuzo, mwanzo zilikuwa zinatumia GPA, sasa hivi tumerudi tena kwenye division. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi kila wakati, lakini hata hivyo si tatizo kuweza kuwaonyesha waheshimiwa wabunge nini kilikuwa kimezungumzwa kwenye tume, lakini pia mabadiliko yanayoendana na uhalisia wa sasa yaliyofanyika.
Asante Mheshimiwa Hadija.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa kilimo ndiyo uti wa mgongo wa Tanzania, ni lini wizara itaingiza mitaala ya masomo ya kilimo na ufugaji kwenye sekta ya elimu? Asante, nashukuru.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Jafo. Kwa kifupi tuende mbele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hadija kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, konsani hiyo kweli imejitokeza wazi na ninakumbuka kipindi cha nyuma waliokuwa wanasoma sekondari kulikuwa na somo moja inaitwa Agriculture Science na mambo ya nutrition, lakini hapa katikati lilipotea. Lakini naomba nikuhakikishie kwanza mitihani ya form 6 mwaka jana na ile ya form 4 ya mwaka jana, somo hili sasa limeshaanza kuingizwa. Utaratibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba somo hili la Agriculture Science na masomo mengine ambayo yana swala kuhakikisha kwamba swala la kilimo linapatikana limeweza kufanyika hivyo. Na nishukuru sana walimu ambao wamejitokeza, na mimi nilienda kuwatembelea wakati ule pale wako Hombolo wakifanya usahishaji, wamesema vijana wametoa mwitikio mkubwa sana, inaonekana kama tunaenda mara vizuri. Kwa hiyo hilo tuondoe shaka, serikali inafanyia kazi vizuri.
Asante. Swali tunaendelea. Swali namba 131 linaulizwa na Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo.
Swali linaulizwa, je, serikali ina mpango gani wa kuboresha huduma za afya katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kwa kuhakikisha upatikanaji wa miundombinu bora pamoja na vitendea kazi, kuiongezea watumishi na dawa za kutosha? Swali hilo lililoulizwa na mbunge wa Bagamoyo Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa linajibiwa na naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imetenga shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kuboresha huduma za afya katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, ambapo utahusisha kuboresha miundombinu ya hospitali na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile zimetengwa shilingi milioni 185 kwa mwaka wa fedha 2017-2018 kutokana na ruzuku ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya vituo vya kutolea huduma za afya, shilingi milioni 59,790,600 kutokana na mapato ya ndani kwa ajili ya upanuzi wa wodi ya wazazi, ukarabati wa kitengo cha wodi ya nje yani OPD na eneo la kuhudumia wagonjwa wa dharura pamoja na kumalizia ukarabati wa wodi ya wanaume. Aidha, serikali imetoa kibali cha kuajiri madaktari na watumishi wengine wa afya ambapo halmashauri hiyo pia itapewa kipaumbele.
Asante Mheshimiwa Dr. Kawambwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, isipokuwa na maswali mawili ya nyongeza ya kuuliza. Moja, Mheshimiwa Waziri, katika mwaka huu wa fedha 2016/17 tulitengewa pesa jumla shilingi milioni 82 kwa ajili ya ujenzi wa wodi kwenye hospitali ya wilaya ya Bagamoyo, lakini mpaka hapa tunapoongea pesa hizi hazijapelekwa katika halmashauri. Je, Mheshimiwa Waziri, utatuhakikishia Bagamoyo kwamba fedha hizi zitaweza kutolewa kabla ya mwaka huu kumalizika ili tuweze kuboresha huduma katika hospitali hiyo? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri amenijibu kuhusu ujenzi wa OPD kwa kutumia pesa za on source za kwetu wenyewe, lakini OPD hii ni mbovu sana, haina uwezo wa kuhudumia wagonjwa kwa kadiri ambavyo ingeweza kutoa huduma ile ambayo wanasema inafaa kwa wananchi wale wa Bagamoyo. Inahitaji yani ujenzi mpya kabisa. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kucommit kiasi cha fedha ili lau tuweze kuijenga upya OPD hiyo? Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la commitment ya serikali katika bajeti ambayo mwaka huu tunaondoka nayo, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ni kwamba bado tuna miezi takriban huu mwezi mpaka tutafika mwezi wa sita, ni kwamba lengo letu serikali tuweze kupeleka pale ili mradi jengo lile ile wodi iweze kujengwa. Lakini swala la OPD, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwanza, Bagamoyo tumeingiza katika program maalum ya RBF.
Na hivi sasa tumepelekea takriban shilingi milioni 150 kutokana na kuwepo kwa vituo vile zahanati zao 15, na mpango huu utaenda takriban miaka 3 kwa sababu tumesaiti kama ndio sehemu ya mfano kuanzia na hiyo program. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, wakati tunaenda na hizi intervention, kwa sababu nia yetu ni kwamba kupandisha vituo viwe na star, na bahati nzuri jimbo lako ni miongoni mwa maeneo yamefanya vyema katika vituo 15, vituo 11 vilipata star. Na hili mpango wetu ni nini? Kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, na mimi naifahamu OPD yenu pale Bagamoyo jinsi ilivyo. Tutashirikiana kwa pamoja nini kifanyike tuhakikishe tunafanya marekebisho makubwa katika wodi ile ambayo OPD ile, kwa sababu wagonjwa wengi sana ukiangalia katika jiografia yako pale wanatibiwa pale. Kwa hiyo tutaangalia kila liwezekanalo kwa serikali tufanyeje ili tuweze kuweka mazingira yawe mazuri.
Mheshimiwa.